Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona Kajala amempikia chakula Harmonize na chakula hicho hapo unaweza kusema kwamba ni kamlo fulani hivi ka asubuhi, ambapo ilikuwa kama dakika 3 zilizopita hivi. Tunaona Harmonize akiwa anakula vitu ambavyo kiukweli naweza kusema kwamba ni healthy, yani vitu vya afya kabisa. Kwanza pale kulikuwa kuna mayai, kulikuwa kuna ndizi, lakini pia bila kusahau kulikuwa kuna tango pembeni, lakini pia bila kusahau kulikuwa kuna zabibu ama grapes, lakini pia kulikuwa kuna strawberry. Maanake ni kwamba Harmonize akimaliza kula mayai then atakula na strawberry, na baada ya kula strawberry then atakula zabibu. Sasa unajua kwa wanaojua vyakula ama vyakula muhimu ni kwamba ni vitu fulani ambavyo ni healthy kwa mwanadamu, au sio? Na tunaona watu kwa nini wanajiuliza kwa nini Harmonize sasa inazidi kuglow, ngozi yake inazidi kuwa nzuri, nyororo, anavutia na ni tofauti kipindi kile ambavyo Kajala alikuwa hayupo, alikuwa amepauka na vitu kama hivyo. Watu wanazungumza hivyo kwenye comment kwamba Harmonize alikuwa amepauka sana, lakini siri ya mafanikio ni kwamba Harmonize anapata chakula kizuri, anapata, naweza kusema kwamba anapata, naweza kusema ni chakula bora, au sio, kutoka kwa Kajala, na hiki ambacho ndio tunamsifia Kajala kwamba anafanya kitu kizuri zaidi. Sasa Juma Lokole anasema kwamba Kajala anajua kuhudumia bwana, Hamo alipauka maskini, sasa nuru inarudi kwa kasi. Manake mwanzo Kajala kabla hajarudiana na Harmonize, Harmonize alikuwa hana nuru. Nuru ni ngozi yako, unavyokula vizuri, unavyotembea na vitu kama hivyo, watu wanapokuona ni tofauti na vile ambavyo ulikuwa hapo kabla. Maana yake ni kwamba ngozi yake inakuwa na nuru na vitu kama hivyo, anamkea, anahakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa mazuri. Na hata kwenye hiyo video tunaona anaulizwa na Kajala, the food is nice, anaulizwa na Harmonize anajibu yes, the food is nice. Na tunaona kiukweli alikuwa anafukia, au sio? Sio mchezo. Sasa Juma Lokole akasema kwamba Hamo anadeka sana, kwa maana ya kwamba sasa hivi Harmonize anaonekana kudeka kwa Kajala kwa sababu alikuwa hana sehemu yoyote ambayo alikuwa anadeka, kwa sababu ukiangalia alikuwa yuko mpweke na moyo wake ulikuwa kwa Kajala. Na kiukweli hii ni habari njema kwamba sasa hivi amepata mtu wa kudeka, wa kumdekea, kwa sababu tunaona unaweza ukawa una mahusiano lakini mahusiano hayo ni mahusiano ambayo kiukweli sio mazuri kwako. Sasa kwa upande wa Harmonize ameamua kuchagua furaha, au sio? Furaha ya moyo wake ni kuwa karibu na Kajala, na ndio maana tunaona kila wakati posts zinakuwa zinazidi kwenye mitandao ya kijamii, kila kitu kimekuwa kikifuatiliwa kwa karibu zaidi. Sasa watu wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na chakula bomba kabisa kutoka kwa Kajala na alipikiwa Harmonize. Watu wamezungumza nini kuhusiana na video hiyo fupi? Mmoja akisema lakini ukweli Kajala anajua kumtunza huyu baba. Yaani hiki kipara kilikuwa hakijampendeza, ghafla kawa handsome. Yaani unajua sometimes alipokuwa amenyoa kipara kiukweli watu kusema imekuwaje tena Harmonize, lakini sasa hivi watu wanamuita handsome, yani anavutia sana. Mmoja sema hilo yai ni gumu kiasi cha kukatwa kwa nguvu kweli. Anaulizwa hater can hate for no reason. Nguvu gani hapo imetumika? Speaker hizo sauti ndogo na kuwa kubwa ni au sio? Kwa namna moja ama nyingine aache chuki. Mmoja sema bwana wala sio hate, huoni akitumia nguvu au wewe ndio una tatizo. Imechanganywa na nyama. Kwa hiyo unaweza pengine labda unakuta hayo mayai yamechanganywa na nyama, ndio maana tunaona kama Harmonize anatumia hivi nguvu, anatumia nguvu kukata nyama na vitu kama hivyo. Yeah, ni kitu cha kawaida of course. Mwingine akaja hapa akasema kipara kilipauka kama kina mapunye, ila sasa hivi kinawaka hata gizani. Kweli love is a beautiful thing. Huyu ni shabiki anasema sometimes sasa hivi anawaka hata akiwa gizani, anang'ara kweli kweli. Aliyesikia sauti ya Paula agonge like. Kajala mama yake, kwa nini usisikie sauti yake akiwa na mama yake? Tupo hapo wambea wenzio. Mwingine akasema unaitwa Juma aka Kibi. Mmoja akasema kwamba Kansa sio shida zao kwenye kujali, kwa sababu nyota ya Kajala ni kansa, au sio? Ni kansa awe team kansa, yani hizo sio shida zao kabisa, awe teacher kansa. Kajala ni Leo, Paula ndio kansa, japo wote wamezaliwa Julai. Kwa hiyo mwezi Julai ndio mwezi ambao amezaliwa Kajala. Mmoja sema maliza, tunajali bwana, tunapenda haswa ile tukigeuka we bwana we inakuwa mzozo kugeuka nyuma. Mwingine akasema Kajala ni kansa bwana 22 Julai ila leo inaanza tarehe 23 Julai. Kwa hiyo nyota ya kansa, nyota ya Kajala ni ya tarehe 22 mwezi wa 7, lakini nyota ya leo inaanza tarehe 23 Julai, au sio? Mmoja anasema kwamba hivi kwa nini visu vya kulia visiweke vikali? Mtu anakata kwa kutumia nguvu ndo nini sasa? Yes, of course kwamba kuna wakati mwingine visu vya kulia of course unakula uma na kisu. Kisu kinakata, uma inashikilia. Sasa nauliza kwa nini visiwe nawekewa ukali? Of course. Mwingine anasema Juma huyu Harmonize anapendezaga akiwa na Kajala. Mimi nawapenda, wakigombana naumia jamani. Mmoja akaandika kwamba jamani, nani ana lile bango la Juma Lokole pale Leaders akigombana na Mwijaku kuhusu Kajala asichafuliwe vipi leo chumbani nako Juma anaingia leo K ndo anamchafua H. Mwingine akasema huo Juma na tofauti yako na kinyonga ni mwendo tu. Kwa maana ya kwamba amezidi unafiki sana, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine aache unafiki, au sio bwana? Kwa sababu alikuwa anakataa mahusiano kwa nguvu zote na tunaona kwa namna moja ama nyingine sasa hivi ameamua kurudia, ameamua kuwaunga mkono. Mwingine anasema anakandamiza sana, utafikiri anakata sekunde mai tu. Mmoja anasema Juma unaumia hapo. Wale wengine walikuwa wanachezesha Harmonize akifika 2030 au basi mimi sio Mungu. Paula mnamsikia, lakini mshangazi lazima ajue kupika. Yani sifa ya mshangazi siku zote, sifa ya kwanza mshangazi ni kupika. Kama wewe ni mshangazi afu uje kupika, sifa yako inakuwa ni mbaya sana. Mwingine akaja hapa akasema ni sawa, ila tatizo kipara chake. Sasa mimi nawapenda hawa watu, mbona kupauka? Mwingine anasema sio kuhudumia ni kuhudumia. Namsikia Paula tu akiongea. Mwingine akasema kwa kweli Kajala mzungu anaweza bwana, kafundika haswa, manake mambo mengine kiukweli ni ya kizungu zaidi. Mwingine anasema kwamba ila nyinyi kuna vitu vinachanganya akili. Mwingine akasema kwamba sana napenda sana haya mahusiano, ila Juma wewe ni mnafiki na msaidie kurekebisha hicho kichwa kama trapezoid. Mmoja akasema kumposti chakula kwetu au basi. Mwingine anasema kwamba sasa kwa nini Konde akimchoka mwenzie anamfanyia visa? Hayo ni maoni ya mashabiki. Dondosha ya kwako, hakikisha na bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.